بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، الرحمة المهداة من الله للعالمين. ثم أما بعد. معشر الحاضرين، tukiendelea na darsa yetu ya jana moja kwa moja, darsa ya Fathi Makka, ambao kwamba kama tulivyoeleza jana tumeikusudia bado ni darsa ya sharhi ya hadith hizi tunazozisherehesha za matn al-Arba'in an-Nawawiyya, katika kusimama na hadithi ya 8 bado, hadith umirtu an uqatila an-nas, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka mwisho wa hadithi. Na tukasimama nyuma pamoja na waqi'atu Badr, tukio la Badr liloelezwa na ndugu yetu mkubwa Said Muhammad Jamaluddin kwa siku tatu. Kisha tukaingia jana katika tukio la Fathi Makka, kama ilivyotukuana tarikhi ya matukio haya na kueleza hadithi hii ya kupigana, ili tupate kupata sura kamila ya jihad ama ya mapigano yalopiganwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moja kwa moja tukiingia katika kuyakumbuka tuliyoyataja jana, ni kuwa tulieleza kuwa sababu za Fathi Makka kiini chake ni Makureish kuvunja mkataba ule Sulhul Hudaybiyah uliokuwako baina ya Waislamu na makabila yaliyo chini ya Waislamu na makafiri, wakubwa wao wakiwa ni Makureishi wa Makka na makabila ya Kiarabu yaliyokuwako chini ya Makureishi wa Makka. Na sharti la kwanza lilikuwa kwa miaka 10 hakutokuwa na mashambulizi baina ya pande hizi mbili, kila mtu atakaa na amani yake. Yani Makureishi hawatoshambuliwa na Waislamu na wala wao hawatowashambulia Waislamu kwa aina yoyote ile, kutakuwa hakuna vita. Lakini baada ya mwaka wa pili baada ya mkataba huu Sulhul Hudaybiyah, Makureishi wakauvunda huu mkataba pindi walipowapa silaha na wakawapa askari moja katika makabila yaliyo chini ya himaya yao, Banu Bakr, ili wawapate kuwashambulia kabila Banu Khuzaa ambalo kwamba lilikuwa chini ya himaya na ulinzi wa Waislamu na chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Banu Khuzaa wingi wao walikuwa ni Waislamu, wakawaotea walipokuwa wakiswali swala ya asubuhi, tena wako katika kurukuu na kusujudu, wakaingia wakawavamia, hawakubakisha mtu isipokuwa mmoja aliyokuwa amechelewa kuja pale kwenye kuswali. Huyu ndio akaliona hili akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kuunda jeshi la kwenda kuiftahi Makka. Na tukaeleza kuwa aliwaambia masahaba zake kuwa jeshi hili letu ni jeshi la siri, asitoke mmoja wenu akatoa habari zozote, isipokuwa akatokea sahaba mmoja kwa tabia za kibinadamu na kwa tabia za kuwafikiria jamaa zake walioko Makka, Sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a. Sahaba huyo yakampitikia ya kibinadamu, akaandika risala, barua, akampa mwanamke aifikishe Makka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alivyo mtume akaletewa habari kutoka mbinguni Kuwa barua yendao. Akawatuma Sayyidina Ali na Sayyidina Zubair na Sayyidina Al-Miqdad waende wamfuate huyu mwanamke kabla hajafika Makka, waichukue ile barua. Wakampata huyu mwanamke njiani, wakaichukua ile barua ikaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwita huyu sahaba Hatib, akamwambia, Hatib, sikusema mimi habari zisitoke? Akamwambia, bala ya Rasulullah, umesema. Kwa nini umetuma? Akamweleza kama tulivyoeleza jana, Rasulullah, ni ubinadamu na jamaa zangu, na wallahi mimi kwenye moyo wangu hakuna chembe ya shaka kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na wewe ndiye mtume wake, na mimi najua atakunusuru, lakini nimechelea tu wale ahli zangu. Ya Rasulullah, amri yoyote utakayoichukua mimi niko tayari kukufuata. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, sadaqa Hatib, amesema ukweli huyo Hatib. Sayyidina Umar alikuwa yuko tayari ataka kummaliza, akamwambia la, innahu min ahli Badr, huyu ni katika watu walioshuhudia Badr, na walioshuhudia Badri hakuna munafik, hakuna mtu ataingia katika vita mko watu 300 mupambane na watu zaidi ya 1000 kisha awe ni munafik, haezi kuwa ni munafik. Na wewe Umar, la kujulishaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia watu wa Badr wale, if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, fanyeni mutakalo, mimi nishawasamehe. Ilhasil, Mtume akamsamehe huyo Hatib na akaliunda jeshi la takriban ala alaqalli, watuambia watu 10,000. Tasawar, miaka 6 tu kabla ya hapo walikuwa kufika watu wapiganaji 300 katika vita vya Badri hawawezi kufika tena, waweke ndani yake wakongwe na watoto wadogo ndio wafike ile idadi ya 300 katika Badri. Lakini fast forward miaka 6 baadaye au 7, katika kwenda kuiftahi Makka, Mtume atoka na jeshi la watu 10,000, akaenda nalo kisiri bila Makureishi wale kutambua, mpaka akapiga kambi nje takriban kilomita 80, watuambia mpaka 100, 120 kwa ikhtilafu za aqwal, nje ya Makka. Filhali wao wenyewe Makureishi hawajajua kama kuna jeshi kubwa liko nje ya Makka. Kwa sudfa akatoka Sayyidina Al-Abbas ambaye alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa Muislamu lakini bado yuishi Makka, hakugura kwenda Madina. Akatoka kutoka Makka, amefunga safari yuenda Madina, yeye mwenyewe hajui kinachoendelea. Akifika njiani akakutana nalo hili jeshi. Basi pale pale na yeye likampiga kishipa kama kile kilompiga Sayyidina Hatib. Akaona hapa lazima nifanye kitu fulani, kwa sababu nimeishi nao sana hawa Makureishi. Akasema Sayyidina Al-Abbas, nikatoka mimi na farasi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwenye kambi ya ile jeshi, natafuta walau muuzaji maziwa au mchunga mbuzi apeleke habari Makka, awaambie kuwa kuna jeshi adhim laja, na wapatilize wao kutoka waje kuomba msamaha na sulhu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla yeye hajafika. Kwa sudfa akapatana naye bwana mkubwa Zaimu Makka, yule kiongozi wa Makka ambaye kwamba alikuwa ataka kupeleka habari kwake, akakutana naye mwenyewe njiani, ambayo kwamba ni Abu Sufyan ibn Harb. Abu Sufyan ndio alikuwa zaimu Quraysh, mkubwa wao wale Makuraish. Yeye mwenyewe alikuwa ametoka, yajua kuna jambo fulani latendeka ama litakuja, lakini hana uhakika. Akawa ametoka na wenzake kufanya ujasusi ule. Basi walipopatana, Sayyidina Al-Abbas akamwambia Abu Sufyan, patiliza, twende nikupelekwe kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam uombe msamaha na usilimu na uwaokoe na jamaa zako Maka.
Akamchukua kwa kisa kama tulivyoeleza jana, mpaka wakafika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa ndipo tulipokuwa tumekoma, walipokuwa ndani ya Hijr, chumba cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani yake pale kulikuwa Mtume yeye mwenyewe, Sayyidina Al-Abbas, Sayyidina Umar na Abu Sufyan. Sayyidina Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, adui huyu amejileta yeye mwenyewe, hata hatukupata tabu ya kumtafuta. Kwa lugha za kisasa, amejileta yeye mwenyewe kichinjioni. Ya Rasulullah, nipe ruhusa nimalizane naye mimi. Sayyidina Al-Abbas akamwambia Sayyidina Umar, la, huyu yuko chini ya ujira ule, chini ya istijar ama himaya yangu, mimi nimempa himaya huyu. Sayyidina Umar akamwambia, utampaje himaya mtu kama huu? Sayyidina Al-Abbas akamwambia, wewe Umar, hauna pupa hili la kutaka kummaliza isipokuwa wajua huyu ni katika Banu Abdi Manaf, na Banu Abdi Manaf ndio lilikuwa kabila lake Sayyidina Al-Abbas na kabila la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Sayyidina Al-Abbas amwambia Sayyidina Umar, wewe huna pupa la kutaka kummaliza huo Abu Sufyan isipokuwa wajua yuwatoka kwenye kabila letu huyo, ndio pupa lote hili. Lakini lau yuwatoka kwa Adi kabila lako, wewe pia ungemwombea msamaha na hungekuwa na pupa hili la kummaliza. Sayyidina Umar akamwambia, wallahi, kusilimu kwako wewe Abbas kulikuwa ni furaha kwangu zaidi lau kama babangu Al-Khattab ngelikuwa amesilimu. Yani uliposilimu wewe Al-Abbas, nilikuwa na raha zaidi kuwa amesilimu Al-Abbas. Na lau babangu alisilimu, babake alikufa katika jahiliya, na lau ungelikuwa babangu ndio alosilimu, singekuwa na raha zaidi ya kusilimu kwako. Yani mambo si mambo ya kikabila, wacha Banu Adi, bali wewe na babangu mzazi, mimi nafurahi zaidi kusilimu kwako wewe. Na Sayyidina Umar fi'lan alikuwa ampenda Sayyidina Al-Abbas. Tutaona baadaye hata katika khilafa yake ulipokuja ule ukame wa zaidi, akainua mikono Sayyidina Umar akasema, Allahumma inna kunna natawassalu binabiyika fatasqiyana, sisi tulikuwa tukiomba mvua kwa kutawassal kwa mtume wako, yani alipokuwa hai, na ulikuwa ukituletea mvua. Fallahumma natawassalu bi'ammi nabiyyika al-Abbas litasqiyana, basi ya Allah, sisi sahihi madamu mtume wako amefariki hahitaji tena haya maji, ndio maana yake. Sahihi tutawassal kwa ammi ya mtume wako huyo Al-Abbas, utupe na sisi mvua. Yani Al-Abbas yohitajia mvua ya Allah, na Abbas ni ammi ya mtume wako, basi kwa ajili yake tupe na sisi mvua. Mahaba aliyokuwa nao Sayyidina Umar kwa Sayyidina Al-Abbas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa pale katika kile chumba akiyasikia haya maneno. Pale pale akamwambia Sayyidina au akamwambia Abu Sufyan huyu kwa sauti ndogo, yani ama ana laka an tashhada an la ilaha illa Allah. Abu Sufyan, haijafika wakati tu ushuhudie kuwa hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah. Abu Sufyan amjibu amwambie, ma ahlamak wama atyabak wama awsalak, ni mzuri ulioje wewe ya Muhammad, na waunga kizazi vipi wewe ya Muhammad. Ama hilo la kuwa hakuna Mungu isipokuwa Allah, lau kungekuwa na Mungu mwingine ngelikuwa mpaka sasa ashaniokoa. Sahihi mimi sina shaka hakuna Mungu mwingine, hii miungu mengine yote ni urongo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia tena, ama ana laka an tashhada anni rasulullah, basi bado pia huamini kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Abu Sufyan akamwambia, ama hilo Famazala fihi shay, hilo bado kuna kitu moyoni halijaingia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu bado. Basi wenye tarikhi watuambia Sayyidina Al-Abbas pale pale akampiga kikumbu, bali katika tarikhi ya Ibn Asakir akampiga mbao yule Abu Sufyan, kumwambia waihak, yani maskhara gani hapa? Wewe wachagulishwa baina ya kusilimu uokoke uwe mu'min uingie peponi, na baina ya kuuawa, na bado waleta ujinga ujinga wa kusema sijui moyoni kuna kitu. Silimu ama utauawa. Basi pale pale Abu Sufyan akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na mtu akishatamka shahada, si kazi yetu tena kutafiti moyo wake. Na wako watu mpaka sasa watafiti moyo wa Abu Sufyan. Si kazi yako, jiangalie wewe mwenyewe. Sisi umirna an nahkuma bidhawahir, sisi tumeamrishwa tuhukumu kwa dhahiri ya mambo tu. Wallahu yatawalla sarair, Mwenyezi Mungu ndiyo anayojua yaliyofichika ndani ya mioyo. Hatukusoma juzi tu hadithi ya Usama bin Zaid, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwambia pindi alipomuua yule adui, aliposilimu katika lahdha ya mwisho ile, akamwambia ya Rasulullah, nimemuua kwa sababu yule amesema shahada ile kwa sababu yaogopa silaha. Mtume akamwambia afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la, umefungua moyo wake ukajua amesema ukweli ile shahada ama hakusema. Utafanya nini sasa Usama ile shahada ikikujia siku ya Kiyama? Utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi mtu anapotamka tu ile shahada huikubali kama alivyoikubali hii ya Abi Sufyan. Kisha akamwambia Al-Abbas, na hapa kuna khibra na kuna ujuzi na wisdom ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia Abu Sufyan, akamwambia Al-Abbas, ama huyu rafiki yako Abu Sufyan usimwache ende mbali na wewe, kaa naye, kisha mchukue umpeleke mahali fulani juu ya mlima, na sisi tutapita na jeshi chini ya huo mlima. Alionya jeshi letu. Sayyidina Al-Abbas akamchukua akampeleka pale mahali, wakawa wako pamoja. Huku chini jeshi la Kiislamu lapita kipote baada ya kipote, kabila baada ya kabila. Likapita kabila la kwanza, na lilikuwa kila likipita kabila Abu Sufyan wamuuliza Al-Abbas, hawa ni nani? Al-Abbas yamwambia hawa ni kabila la Juhaina, hawa ni kabila la Sulaim. Mpaka Abu Sufyan amuuliza yule Abbas, haya makabila yote haya ilikuwaje haya makabila yote mpaka yakaweza? Sisi wenyewe miaka na mikaka tulivyokuwa mabwana wa Makka tulikuwa hatuwezi kuwakusanya, ameweza vipi kukusanya Muhammad? Mpaka likapita jeshi moja kubwa sana ambalo kwamba lajulikana kama Al-Kathibatul Hadra. Ile Al-Kathibatul Khadra walivyokuwa wakivaa vilemba au vichwa vya kijani, huku wamejifunika na chuma mpaka kwenye nyuso zao. Sayyidina Abu Sufyan akamuuliza Sayyidina Al-Abbas, na hawa ni nani? Sayyidina Al-Abbas akamwambia, hili ndilo jeshi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina ya Muhajirina na Ansar. Abu Sufyan akamwambia Sayyidina Al-Abbas, laqad asbaha mulku ibn akhika albatta azima, ufalme wa mtoto wa ndugu yako, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umekuwa adhim, umekuwa mkubwa mno. Al-Abbas akamwambia Abu Sufyan, laysa al-mulk, huu si ufalme, innaha an-nubuwa ya Aba Sufyan, huu ni utume, si ufalme. Pale pale Abu Sufyan akamwambia, idhan naam, kweli ni utume. Utaona katika hili kuna hikma mbili za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hikma ya kwanza ni kuwa Abu Sufyan alikuwa ni mtu wa majeshi na mtu wa watu.
na yuwafahamu kima cha kukusanya watu. Basi lile lilopungua katika imani yake, katika moyo wake, huyu ni mtume ama la, litakamilika kwa kuona ule ukubwa wa lile jeshi lilivyokusanya. Hikma ya kwanza. Hikma ya pili ni kuwa Abu Sufyan huyu alikuwa si mtu khawafu, alikuwa ni mtu shujaa, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuogopa lau yuachiliwa aende zake, yaweza kumpitikia fikra kuwa la, wacha nikakusanye watu, na alikuwa anao uwezo wa kukusanya watu wapigane. Basi ile kumuonesha ukubwa wa ile jeshi ni kama kumwambia hauna chance wewe. Basi pale pale Sayyidina Al-Abbas akamwambia, umeona ukubwa wa jeshi hili, basi musifanye ujinga, nenda kawaambie jamaa zako wa Makka wasalimishe amri. Pale pale akamchukua akaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Abbas akamvuta Mtume kando, akamwambia, huyu Abu Sufyan ni mtu yuwapenda sifa, yuwapenda fakhr, mjalie kitu fulani ambacho kwamba atajifakhiri nacho na ile imani yake itazidi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwita Abu Sufyan mbele ya masahaba, akamwambia Abu Sufyan, nenda sasa Makka kawaambie watu wako, yoyote atakayeingia msikitini, man dakhala almasjida fahuwa amin, ataaminika, atasalimika, hatoguswa. Waman dakhala darahu wa ghallaqa babahu fahuwa amin, na yoyote atakayeingia nyumbani kwake akafunga mlango wa nyumba yake pia atasalimika. Na uambie pia man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, yule pia atakayeingia katika nyumba ya Abi Sufyan, yani nyumba yako, pia atasalimika. Utaona kama mtu ana msikiti yuweza kuingia akasalimika, ana nyumbani kwake aweza kuingia akasalimika. Kuna haja gani kwenda kwenye nyumba ya Abu Sufyan? Hakuna haja yoyote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa yuwacheza na akili yake ile ambayo kwamba alikuwa yataka kulishwa sifa na ufahari. Basi Abu Sufyan akatoka akaenda mpaka Makka, akawaita wale watu wake katika Al-Kaaba na ya maashara Quraish. Na jambo la kwanza alolisema yeye, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, yoyote atakayeingia nyumba ya Abi Sufyan. Bali katika riwaya man dakhala dari fahuwa amin, yule atakayeingia nyumbani kwangu atasalimika. Hakutaja msikiti wala nyumba za watu. Basi wale watu wakamuuliza, ya Abu Sufyan, nyumba yako kweli ni kubwa, lakini itamtosha nani? Tutaingia wangapi nyumbani kwako? Ndio akasema basi, waman dakhala almasjida fahuwa amin, atakaingia msikitini pia kama kwangu hakutoshi ataaminika pia, na atakayeingia pia nyumbani kwake atasalimika. Mke wake Abu Sufyan, Hind bint Utba, akamshika Abu Sufyan mbele za Makureish, akamwambia, msilisikize hili jitu lioga khawaf, simameni kwa ushujaa, teteeni dini yenu na dini ya mababu zenu. Mke wake Abu Sufyan mwenyewe. Abu Sufyan akawaambia, ama huyu mwanamke namjua mwenyewe mimi, nimeishi naye miaka na miaka, asiwaghuri kwa maneno yake. Muhammad amekuja na jeshi la taqata lakum bih, hamuna nguvu ya kupambana nalo, salimisheni amri. Lakini wapi, Makureishi walikuwa bado ni Makureishi, bado walikuwa na ule ubabe wao. Wakatoka baadhi yao, Suhail ibn Amru, Safwan ibn Umayya, Ikrima mtoto wa Abu Jahl, Al-Himas ibn Qais. Hawa wakatoka wakasema sisi tutapigana. Bali huyu Al-Himas ibn Qais alikuwa ni mtengezaji silaha, akatoa mpaka na mashairi akasema, in yalqani alqawmu alyawma laysa li illa siwa silah kamilan Wa alla au kama qala, leo nikipambana na watu sina ila silaha hizi hapa, tutapambana tena silaha zilokamilika na kali. Akawa ayasema maneno haya mpaka mke wake akamuuliza, mke wake hajui kinachoendelea, kuna vita gani? Akamwambia leo ndio tutapambana kwa mwisho na Muhammad na masahaba zake. Basi wakatoka hawa na baadhi ya wao katika Makureish wakaenda mpaka mahali kwaitwa Khandama nje ya Makka. Mtume akamtuma Khalid ibn al-Walid aende akapambane nao. Akapambana nao, wakauawa wakuuawa, walobaki kina Ikrima na kina Safwan wakakimbia. Huyo Alhimas mwenyewe mwenye maneno haya makali akarudi nyumbani kwake tena kwa mayowe, akimwambia mke wake, ingia ndani, ghalliqi alayya babi, funga na huo mlango wangu. Mke wake akamuuliza, yako wapi yale maneno? Yako wapi yale maneno ulikuwa ukiyasema? Pia akamjibu kwa mashairi akamwambia, in shahidti al-yawma khandama idh farra Safwanun wa farra Ikrima wa ibn Yazid qa'imun kalmu'tama ma qulti walau qalilun min laima. Lau ungekuwa kule Khandama leo ukaona mambo yaliyotukia kule, mpaka Safwan huyu na mpaka Ikrima wakakimbia, mpaka Ibn Yazid akawa amesimama kama maiti, hungenilaumu hata kwa kilma kimoja. Ilhasil wakabaki huku ndani, na wale walokimbia wakakimbia, na wale walouawa wakauawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa amri akasema, mtu yoyote alioingia nyumbani kwake na alisalimisha amri apewe amani, isipokuwa watu ambia katika tarikh watu 14. Akasema hawa watu 14 wasiwachwe, hata kama wameshikilia zile nguo za Al-Kaaba wauawe, wakiwemo ndani yake huyo Ikrima alokimbia, akiwemo ndani yake Suhail ibn Amru, akiwemo ndani yake Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma, akiwemo ndani yake Wahshi aliyomuua Sayyidina Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi waliopatikana wakauawa, waliopata kukimbia wakakimbia, waliobakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawakusanya katika Al-Kaaba pale, wote akawakusanya, akawauliza huku akifikiria na akikumbuka kuwa wao ndio waliomtoa Makka, mpaka asimama nje ya Makka au waambia mji wa Makka, innaki, wewe Makka, innaki la ahabbul biladi ilayya, wewe ndio mji ninayokupenda zaidi. Walau anna qaumaki akhrajuni ma kharajt, na lau kuwa si hawa watu wako wamenitoa singetoka mimi. Wayakumbuka haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yakumbuka mkutano wao Darun Nadwa, mpaka wakapitisha kuwa sisi tutamuua Muhammad, tena kila kabila lilete barobaro wake, twende tupige kambi katika mlango wake, akitoka tumemmaliza. Yakumbuka waliomfanyia Badr, yakumbuka waliomfanyia Uhud, yamuona Hind binti Utba huyu hapa mbele yake alomkata ini la Hamza ammi yake akalitafuna. Yote haya yako katika akili yake, huku akiwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwafikiria mimi nitawafanya nini leo? Wale wakajibu, akhun karim, wewe ni ndugu mkarimu mwema, wabnu akhin karim, tena mtoto wa ndugu mkarimu mwema. Sisi twafikiri khairan, wewe utafanya khairi tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, la tathriba alaykum alyawm, hamufanywi kitu leo. Fadhhabu antum tulaqa, nendeni nyinyi ni atulaqa, mumewachwa. Akawaacha huru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akamwelekea Uthman ibn Talha. Huyu alikuwa ndiye anayeshika funguo za Al-Kaaba katika Banu Shayba, na ilisadifiana kuwa nyuma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuomba huyo Uthman amfungulie Al-Kaaba ataka kuingia ndani, akamkataza huyo Uthman. Akamwambia Uthman, nishakuja mwenyewe leo, au lete ule ufunguo wa Al-Kaaba. Akaupeana ule ufunguo wa Al-Kaaba Uthman ibn Talha. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaingia ndani ya Al-Kaaba na kuwaamrisha masahaba zake wakavunja masanamu yote 360 iliyoko ndani ya Al-Kaaba na pambizoni mwake, huku akisema ile aya, qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuka. Kisha ikateremka aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu yuamrisha muziregeshe amana kwa watu wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuita yule yule Uthman ibn Talha katika Banu Shayba, akamuita akawaambia, imeshuka hii ni aya, nimeamrishwa nikuregeshee ufunguo wako. Umeamini hukuamini, shauri zako, lakini ufunguo utabaki kwenu Banu Shayba, na yoyote atakayeupokonya ufunguo wa Al-Kaaba atakuwa ni dhalim. Ndio mpaka leo kule Makka ufunguo wa Al-Kaaba haushikwi na serikali, washikwa na kabila hii hii ya Banu Shayba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisha akamwamrisha Bilal apande juu ya Al-Kaaba. Bilal akapanda juu ya Al-Kaaba, akaleta adhana ya kwanza ndani ya Makka, ndio ukawa mwanzo mpya wa Uislamu. Waliokimbia wakakimbia. Baadaye kwa mfano Ikrima ibn Abi Jahl huyo alikimbia mpaka akapanda boti katika bahari huko. Alipata mtu na jahazi na wenzake wakalipanda hili jahazi. Basi katikati ya bahari watuambia kukatoka misukosuko. Yeye mwenyewe Ikrima ndio yueleza. Basi yule kapteni wa ile boti akawaambia, sasa katika hii misukosuko ya baharini hapa, ile miungu yenu ya Maka haiwasaidii hapa. Kwa hivyo kuweni na ikhlasi, mumuombe Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Ikrima akasema pale pale, ni kama nilikuwa mpumbavu mimi maisha yote, nikafikiria pale pale kuwa kama Mungu hawezi kunisaidia hapa kwenye bahari, na kule bara pia hawezi kunisaidia. Na Mwenyezi Mungu yule anayenisaidia hapa hapa kwenye bahari ndio yule yule atakayenisaidia katika bara. Basi pale pale akasema, nikaeka azma katika moyo wangu kuwa Mwenyezi Mungu akiniokoa na ile misukosuko ya bahari, nikifika salama kwenye bara, nitakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nimuombe msamaha. Na fi'lan akaokoka, akaenda na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamsamehe. Mwingine ni Ka'b ibn Zuhair. Ka'b ibn Zuhair alikuwa ni mtoto wa Zuhair ibn Abi Sulma. Hawa Ka'b na babake Zuhair walikuwa ni shuarau Quraish, walikuwa ni wale washairi wakubwa wa Makuraish, na walikuwa haipiti siku mpaka watunge mashairi ya kuutukana Uislamu. Na ushairi ulikuwa ni kitu kizito, ni kama kusema leo vyombo vya habari na magazeti. Sasa ni kama kusema leo Uislamu utukanwe katika magazeti na vyombo vya habari kila siku, na wanaosimamia kutukanwa huku mmoja wao ni Ka'b ibn Zuhair. Basi Mtume akasema huyu pia hata kama akishika zile nguo za Al-Kaaba auawe. Huyu pia Ka'b ibn Zuhair likampitikia la uongofu, akafunga safari akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, najua imetoka amri ni uwawe, lakini kabla sijauawa nisikilize na mimi, na nina mashairi nataka kukutolea mashairi. Yeye alikuwa mshairi mwenyewe. Pale pale akamtoka mashairi yake maarufu, banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yujza makbulu. Mpaka akafika katika ubeti wake, umbitu anna rasulallahi aw'adani wal afu min indi rasulillahi ma'mulu. Nimepewa habari mimi, najua kuwa mtume yuanikamia, amesema nikishikwa ni uwawe, lakini wal afu na msamaha min indi rasulillahi ma'mulu, kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam msamaha kila wakati wapatikana, yani naomba msamaha. Pia akafika katika ubeti wa inna ar-rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu, na huyu mtume ni upanga ambao kwamba upanga huu wang'arisha ulimwengu, tena muhannad uliotengezwa sawa sawa, min suyufil hindi maslulu, ni kama kwamba ni upanga uliotengezwa katika sehemu za Hind, India, ilikuwa ni sehemu za sifika kwa upanga. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamrekebisha katika ubeti huu, akamwambia bal min suyufillahi maslulu, bali ni katika panga za Mwenyezi Mungu, si panga za Wahindi, maslulu ulokuwa sawa sawa. Akamsamehe, bali akamtuza na burda yake, kile kishari chake kama hichi alilokuwa akikivaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi mpaka yule Wahshi pia Mtume alimsamehe, walau Mtume kwa ubinadamu wake akamwambia Wahshi, usipite mbele yangu, nimekusamehe, umesilimu, nimekubali Uislamu wako, lakini nisikuone, kwa sababu nikikuona nitakumbuka yale uliyoyafanya, na nikikumbuka yale uliyoyafanya nitakuchukia bure, na wewe ushasilimu. Kwa hivyo isrif anni, wewe ukiniona mimi usijilete lete mbele yangu. Basi Wahshi yule akabaki katika hali hii hii mpaka kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeeleza kisa hichi na kina upana na utamu mwingi ndani yake, lakini kama tulivyoanza ni kuwa tumeeleza ili sote tufahamu hadithi ambayo kwamba tumeilenga wiki nzima bali na zaidi, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa nipigane na watu hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, ili wapate kushuhudia kuwa hakuna mtume isipokuwa Allah, na kuwa hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Hawa wamesamehewa tena, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Insha Allah taala tumemaliza hadithi hii na tumemaliza minasaba. Kesho tutaingia katika alhadith at-tasi', hadithi ya Sayyidina Abi Huraira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima. Mwenyezi Mungu atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa husnul khatima inda al-maut. Wal Fatiha wad dua.